You so much. Yes. Oh my goodness. Ya, kutokelezea nayo. Mko fiti? By the way, DJ kuna kangoma alikuwa niekea ka Kinjaluo, but ni kama hakupata. Sijui kama mnakajua, jirani yangu alikuwa anakapenda sana. Sijui kanaimbangwa Ndes na mboyo mawie. Mnakajua? Si munisaidie tafadhali. Ndes na mboyo. Andes ne ng'amboyo kawuono. Kisumu nang'o uru? Udhi maber. Ndonge maembe kochiek to yellow. Laboro be kochiek to yellow. Koro ka ok arwako yellow. Yawa, ubro ng'e nade nachiek. Sinasikianga wanaume Wajaluo wanapenda tusichana tu yellow yellow. Kumaanisha mimi na hii nguo yangu nitatoka na umondi mbili. Unajua inakuanga dream ya msichana yoyote kwa life yake mara moja tu, hata kama ni mara moja, kundate a Luo man because Luo men are very romantic. My goodness, mjipigia makofi. Hamjafurahishwa na hiyo maneno? They are very romantic and generous. Kuna mwenye ashanisimamishia ngali mbele yangu tu. Akanisimamishia ngali akaanza kuniongelesha Kizungu. Ushaiongelezwa Kizungu mpaka unajiuliza, huyu anajua anaongelesha Mkamba kweli? Yaani unaongeleshwa Kizungu inakonga masikio yako inamlundia. Alikuwa ananiambia, alikuja akasimama tu Mercedes Benz, akasimamisha kando yangu. Akaniambia, "Angal toto. Jabel. Asuito. I am so grieved. In fact, I'm mourning as I'm talking to you. Seeing a very beautiful Y chromosome walking, not even walking, gravitating parallel to my Mercedes Benz. And I asked myself, if I don't take any action, oh, what a shame." Mi kusema ukweli, hata hiyo lift sikupata. Juu mi kitu tu nilielewa hapo ni hiyo parallel na excuse me, but this alini explainia nikaelewa kumbe huyu jamaa alikuwa anataka kunipea lift. Nikajiuliza, imagine Kenya tu mzima, Kenya mzima wanaume wote wanaumanga ukikula fare yao, huyu anauma ukitembea. Ladies, kusema ukweli, hata kama ako na watano unaweza kataa? Unafuata hiyo mlolongo ikutokee kwenye utatokea. Who cares? Alafu kitu ingine anapendea Luo men, in fact they are tall, dark and handsome. Kabla wafanye hiyo definition, hiyo si ni Luo men. In fact, instead of kushinda wakituambia tall, dark and handsome, watoe hiyo watuwekee tu Luo men. Ndio tukianza kwa tall, utawahi ona Mjaluo mfupi. Utawahi ona, na ukipata by coincidence tu, ukipatana na yeye, ata make sure hiyo ufupi ameicompensate na kitu ingine kubwa. Yeah. Yeah, true by the way, kama wallet kubwa, ngali kubwa. Haya, tukienda hapa hivi kwa tumemaliza na tall. Tukienda kwa dark. Of course, kutoka kwa mbaba hadi watoto, si ni evidence? Si ni evidence? Na watu wa Pokot tunajua nyinyi ni Nilotes. Tukubaliane, tunajua nyinyi ni Nilotes. Hapo hivyo kwa tall ni sawa, mko hapo, but hapa hivi kwa dark hapana. Amuyuko yenyu ni navy blue. Haya, tukifika hapo kwa handsome, hiyo hata ikuangi kwa list yangu, hiyo nilitoanga kitambo sana. Njoo according to my mom, handsomeness hailipi nyumba. Si ndio? Handsomeness hailipi nyumba, lakini kuna kitu inafanyanga nisikie kulenjelea hiyo handsomeness. Kuna kitu inafanyanga nisikie kulenjelea. Kuna kamsemo kanasemanga tukikalishana na mtu sana mnaanza kufanana. Mnaanza kufanana. Ushaijiuliza, embu imagine tu. Mimi nikikalishana na mtu kama Smart Njoka. Ujue Chances are either nitamufanana ama tukutanie hapa katikati. Si ndio? Thank you so much, Kisumu. God bless you. Yes. Oh my goodness. Mnapendeza? Yeah. Mko fiti? Mko chonjo? Mko ngangale? Hata mimi niko sawa, niko sambamba and I'm thanking the Almighty God. I am the only surviving slay queen from Ukambani. And the word kamba sio ile ya kufunga mbuzi. It is an abbreviation. K stands for cute. A, and working. MB, beautiful. Ya mwisho A ni silent. Si maembe ikiiva inakuanga ya yellow. Mandizi pia ikiiva si inakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow, mtajua aje nimeiva? Mko fiti? So today I want to celebrate people. Na nataka kuanza na watu wa Langby. Watu wa Langby mupo? Nataka kucelebrate watu wa Langby sana sana wanaume. Ushaona wanaume wa Langby venye? Yes. Nitakuja kwenyu. Ya, nitakuja kwenyu. Wanaume. Because wanaume wanakuanga wameunga vizuri. Ushawaona? Hawa Langby. Wameunga, watu wamekula unga. Wachana na hawa watu wa mchele hawa akina Slipi. Wameunga, yani ukiangalia mtu unaona physical features zote zimejitoa. Kiungo kimejigawa baada ya kingine. Yaani mwili yake hivi ukimwangalia unaweza soma parts of the body. Unaangalia, unaona ndio hii kifua imeanzia hapa ikakuja ikaishia hapa, diaphragm ikachukua. Ikatelemuka, alafu kando yake unaona pancreas, unaona si ndio hii na si ndio hii pancreas. Unaziona? Unajua hiyo ni mtu mpaka unaweza jua kama ni mtu wa kuaminika. Juu unaweza enda uconfirm kama ako na kidneys mbili ama aliuza moja. Kwanza ukienda kwa mkono, mkono tu ya mtu wa Langby iko na other body parts. Yaani kimkono unaona kimejaza hivi kiko mpaka na hips. Lakini tuseme tu ukweli, hakuna kitu inakuanga funny kama ukute mtu amejaza hivi anakaa kama Goliath na sauti ni kama ya Delila. Alafu kitu ingine watu wa Langby. Wacha tuachane na watu wa Langby. Mtu ameunga. Kuunga inapelekananga na mfuko. Tusindanganyane. Unaona mtu mwenye ameunga alafu mfuko iko empty ni kama kimandazi. Ushaona kile kimandazi kinakwanga kimefula? Ushaona kimandazi kinakwanga kimefula, ukikinguza hivi na kidole kinalundiana, kinajikunja, kinanyenyekea. Alafu kitu ingine kuunga inaendanishanga na bass. Bass kile kisauti kinzito. Kuunga na bass zinaendanisha. Mwanaume, unajua unaweza kuwa na kimbesi kingine kenye hata unafanya mwanamke akutii. Kama ni bibi yako ukimuitisha kijiko anakuletea mpaka sufuria. Kimbase. Kimbase. Unajua kama we ni mwanaume na umeunga, hata wachana na kuunga. Kama we tu ni mwanaume, make sure uko na base. If you don't have it, fake it until you base it. The other person I want to celebrate is my mom. Mama yangu by the way hakuwa anatambua tu excuse twa utoto utoto, twa ujinga ujinga. Kaa kuna siku alinikuta kaa sijaosha vyombo, akaniuliza, "Mwende, kwa nini hujaosha vyombo?" Nikamwambia, "Mom, nilikuwa nafanya homework." Juu kuosha vyombo ni field work, si ndio?